Okay, hello everyone, na imani wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris Tevin, ni developer. Basi siku yetu ya leo tutaendelea kujifunza kuhusu Laravel. Okay, leo natamani tujifunze nini kuhusu Laravel? Leo natamani tujifunze kuhusu HTTP request za kwenye Laravel. Okay, HTTP request kwenye Laravel ni kitu gani, zinafanyaje kazi? Okay, let's tuanze kuona. Okay, HTTP request kuna get, kuna post, kuna put, kuna delete, kuna patch, kuna head na kuna option. Aha. Kwa get ni nini? Get ile ni kile kitu ambacho ni pale unapokuwa unataka kuchukua data. Post ni pale unapokuwa una send data. Put ni pale unapokuwa nini? Una zi update data zako. Delete unapokuwa unataka ku delete data. Patch ni pale unapokuwa data nyingi ambazo zipo kwenye field tofauti tofauti, maybe kama ni 10 lakini unataka ku update field kadhaa labda 2 au 3. Then head hii inahusika na head, option inahusika nini na server, kuangalia server je ina work vizuri au haiwork vizuri. Okay, tuje kwenye nanili yetu ili tuweze kunini kuweza kuelewa vizuri. Huu hapa hivyo ndio hivi vitu ili tuje kuelewana baadaye vizuri kabisa. Kwa cha kwanza utatakiwa uje kwenye views, utatengeneza file lako. Kwa mfano nimetengeneza file yangu, nimeleta nini? Nimeleta form.blade.php, then nikaweka nini? Nikatengeneza form yangu hapa, ambapo form yangu itakuwa na input, then type ni text kwa sababu nitatengeneza username, then itakuwa na input type ni password kwa sababu nitaingiza password, then nitakuwa na type ambayo ni kwa ajili ya button ya kusubmit. Usisahau kuandika is names, name utaandika maybe hapa ni kwa ajili ya user, then utaandika name hapa ni password. Usisahau kuziandika hizo. Then baada hapo utakuwa utalisave ili faili lako. Then utakuja kwenye web.php, hapa utaandika routes, utasema dot dot get, maana yake method ambayo utatumia sasa hivi ni get, ambayo ndio HTTP request ambayo utatumia nini ni ya get. Aha, unataka nini? Nataka ni get, endapo nitaandika hash, nitaandika hii comma, sijui ni nini, mimi simu zinachanganya kidogo. Utaandika hii URL. Ukishaiandika hii, maana nataka nini? Nataka uje ku view form. Ambapo form yako nini? Form ni hii hapa, nataka nije ku view. Aha, kwa hiyo nitakuja, usisahau ku start. Nitakuja hapa. Ipo hapana, ipo. Nitakiwa nije ni copy. Nitakuja ni copy haka hapa. Ni copy. Then nakuja hapa, nakuja na paste. Kwa sababu nilisema ni form, kwa nitasema hash form. Kwa nategemea kwamba nini ile file langu la form ndo nini ndo lifunguke ili hapa. Ile file langu la form ndo nini ndo lifunguke hapa. Kwa ndipo nitaenter okay na kweli inafunguka. Aha. Kwa sasa nini kinatokea? Sasa tuanze sasa kuziangalia nini zile HTTP request zetu. Kwa hiyo tuseme sasa tunakuja hapa kwenye form. Kwenye form hapa wao cha kwanza tujue kuna nini, kuna hapa kwa juu kuna nini, kuna kitu kinaitwa action. Kwenye action hapa, aha, unaandika nataka URL gani nini ikawa executed endapo mtu nini atasubmit. Nataka URL gani sasa hivi ka submit, nasema labda nataka URL ya, taandika hapa tu login hivyo ya login. Aha. Then method gani ifanye kazi? Method gani ambayo nataka ifanye kazi ni post. Eti ni post. Hapa nianze na get kwanza. Ni get. Aha, kwa maana nataka nini? Nataka nipate data ambazo nini? User atakuwa nini? Atakuwa amezi input. Then baada hapo utakuja hapa kwenye web.php utasema route dash dash get. Aha, unataka uget. Endapo user, endapo URL hii hapa itakuwa executed, nataka kwenye post then get data iwe ifanye kazi. Aha, kwenye post dot get data hii before tuandike tena ili tuweze kuelewana. Aha, kwa nataka huku method ambayo ifanye kazi ni function. Tutasema function then get data. Unaona, alafu nasema nataka ni return kitu gani?
Sasa hapa nataka ni return zile values zangu sasa kwenye nini? Kwenye input. Nataka niziget sasa. Kwa nitasema link then iende kwenye nini? Kwenye input. Then nitaifunga hapo. Lakini nikiandika hivi tukapa tena juu niandike nini? Request then dollar request. Hapo hapo tume nini? Tumeelewana. Kwa maana nataka zile data zako zote za kwenye nini? Za kwenye form ambazo uta input nataka nini uzipate make uziget. Ambapo tumetumia function ya get. Kwa hiyo nikija hapa sasa hivi nikasema hapa nikasema Chris then password 1 2 3 4 5 submit. Kuna shida gani tena hapa? Chris then password 1 2 3 4 5. Hapo sasa ni sawa. Umeona kwa nimepata value zangu kwamba nimeona aha, username ni Chris. Kwenye username pale tu nini tume input Chris then password tumeandika 1 2 3 4 5. Hapo tume nini? Tumeget. Kwa tutumie HTTP request nyingine. Maybe sasa tunataka nini tutumie? Tunataka tutumie post. Oh, kwa kama ni post basi natakiwa nije hapa then hapa baada ya kuandika get nitaandika post. Kwa hiyo maana kama hapa patakuwa na kwenye method kutakuwa na post, then natakuwa huku kwenye web yangu sasa hivi tena kusiwe nini? Kusiwe tena na get. Maana yake kwa nini tumesema ni post. Kwa kutakuwa na hapa tutaandika post. Kwa sasa hivi kitachokuwa nafanya nini? Nitakuwa nafanya upost. Kwa nikija kama kawaida nirudi nyuma hash form, Chris, labda tuseme Chris 1 2 3 submit. Oh, I don't know what the problem. Nasema login then ananiambia haipo. I don't know what will be the problem. Kwenye form hapa tumeona tumesema method ni post, then kisha method ni post, kwa maana ita post data zetu. Tukija hapa tumesema hapo ni post then login, haija hapa iliambie get data. Hapa shida itakuwa nini? Mbona naona kila kitu kiko vizuri hapa kwenye get data. Tulikuwa nizipata data zangu sawa. Sasa hivi hapa ina post huku. Okay, hebu tujaribu tena. Niambie URL login haipo. How come then wakati hapa login post then hiyo hapo. Hebu let's try again. Form Chris password Chris 1 2 3. Hai, imerudia tena. Hai, page expired. How? The get method not supported for this supported method ya post. What will be the problem here? Route dash dash post. Then is where everything I think is okay. Okay, we will continue explaining about post in the next video. Let me rest a little bit, then we'll continue. Thank you.